Yesu Kristo. Naitwa Padre Peter Mkunya Ryuba, ni paroko parokia ya Mtakatifu John Bariadi, lakini ni mlezi wa vijana jimbo la Shinyanga. Hapa tupo katika kongamano la nne la jimbo la Shinyanga ambapo limebeba kauli mbiu, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Ni Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 67. Tumetumia kauli mbiu hiyo ambayo Yesu aliitumia kuwauliza wafuasi wake wakati anatoa mafundisho juu ya Ekaristi Takatifu. Wengi walirudi nyuma kwa sababu ya kukwazwa na fundisho lile la Yesu, na hivyo akawauliza wale wafuasi wake, na Petro akasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 68. Na hivyo tumependa kuitumia kauli mbiu hiyo kwa sababu vijana wengi wamerudi nyuma kiimani, na wengine wamerudi nyuma kwa sababu ya mafundisho ya kanisa. Pengine kushiriki katika jumuiya limekuwa fundisho gumu kwao. Kushiriki katika michango mbalimbali ya kanisa limekuwa fundisho gumu kwao, lakini pia kuishi maisha ya kisakramenti limekuwa fundisho ambalo limekuwa gumu kwao. Wengi wamerudi nyuma kiimani. Sasa kongamano hili wanaulizwa hawa waliopo, je, nao wanataka kuondoka? Katika kongamano hili mpaka sasa tunao vijana 255 na mada tulizo nazo ni 6, ambazo mada ya kwanza imefundishwa leo na Shemasi Pasco Mahalagu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga kutoka parokia Mwanangi, ambayo inahusu liturujia ya Kanisa Katoliki. Na mada ya pili ambayo ilikuwa ni vijana na miito, ameshiriki kufundisha mkurugenzi wa miito Padri Simon Maneno, paroko wa Buhangija, lakini pia alikuwepo sister ambaye ameshiriki kuelezea juu ya wito wa utawa kutoka shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika. Na mada ya tatu itafundishwa kesho Ijumaa tarehe 14 asubuhi, ambayo itakuwa ni utetezi wa uhai. Itafundishwa na Shemasi Pasco Saliungu kutoka parokia Mwamapalala. Na mada inayofuatia basi itakuwa ni juu ya utandawazi. Na kabla ya hiyo ya utandawazi, mada yake itakayokuwa ni urafiki, uchumba na ndoa, ambayo itafundishwa na Mlei Stefano kutoka parokia ya huko Chamgasa. Yeye ni kiwawa pia, lakini ni mtaalamu wa mambo haya. Na siku ya tarehe 15 mada itakayofundishwa asubuhi ni vijana na utandawazi. Atafundisha Shemasi Jafet Nairobi kutoka parokia Mtakatifu Luka Bariadi. Na mada ya mwisho itakuwa ni vijana na ujasiriamali, vijana wafundishwe jinsi ya kujitegemea, itakayofundishwa na Stefano kutoka parokia ya Chamgasa. Hizo ndizo mada zitakazofundishwa katika kongamano hili, na tutahitimisha kongamano letu tarehe 16 mwezi huu wa 6 na kutawanyika siku ya tarehe 17. Tunawashukuru mapadri ambao ndio walezi katika maparokia kwa vijana hawa walioweza kuwaruhusu vijana kushiriki kongamano hili, lakini pia tunawashukuru wazazi walioweza kuwaruhusu watoto wao kuweza kushiriki kongamano hili. Tunazidi kuwaomba na wazazi wengine waendelee kuwaruhusu vijana wao waweze kushiriki makongamano kama haya, kwani yanawajenga vijana kiimani, lakini pia hata kimaisha, kujitegemea na maisha mengine ambayo yatakuwa msaada kwao. Michezo pia ni sehemu ya kongamano hili kwa sababu kila dekania tunacheza kidekania. Siku hii ya leo tarehe 13 mwezi huu wa 6, Netball wamecheza, ambapo ni wameungana dekania ya Nindo, wameungana na dekania ya Maswa, na dekania ya Shinyanga mjini Wameungana na dekania ya Mwadui, na dekania zote tunategemea zicheze, na kesho tarehe 14 ndiyo itacheza dekania ya Nasa na Bariadi wameungana, lakini pia dekania ya Meatu, na siku ya Jumamosi itakuwa ni fainali, na baada ya hapo mshindi atapewa zawadi wa kwanza mpaka wa pili katika michezo hii ya football na netball. Lakini kuna michezo mingine kama sehemu ya kongamano kama vile kukimbia na magunia, kukimbiza kuku, kukimbia mbio mita 100, lakini pia mita 200, mita 400 na michezo mingine, kusoma Biblia, kujibu maswali ya Biblia, kuonyesha vipaji mbalimbali. Ni sehemu ya kongamano hili kuendelea kuibua vipaji vya mbalimbali kwa vijana, lakini pia kuwaimarisha vijana kiafya. Tunajua michezo ni sehemu ya kuimarisha afya zao. Mgeni rasmi tuliyemtarajia kufunga kongamano hili alikuwa ni Mhashamu Baba Askofu, lakini kutokana na ratiba za kichungaji ameshindwa kuhudhuria, na hivyo ametoa maelekezo kwa mkurugenzi mlezi wa vijana ambaye ndiye mimi, tutahitimisha kongamano hilo.
Kwa majina anaitwa Joshua Ponela, ni mwenyekiti wa TYCS Taifa. Leo kwa nafasi ya kipekee nimepata nafasi ya kuhudhuria kongamano la vijana hapa Shinyanga. Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kufika Shinyanga, lakini nimefurahi sana kuwaona vijana hapo pamoja wamekusanyika. Lakini kimsingi naomba nichukue pia fursa hii kutoa ushauri kwa vijana waweze kufika kwenye makongamano, kwa sababu makongamano yanaelimisha. Tunaona kulikuwa na semina mbalimbali zimetolewa, lakini pia yanajenga connection, watu wanakutana na watu mbalimbali, lakini pia ni ushirikiano miongoni mwa vijana. Kwa hiyo nadhani ni fursa sasa kwa vijana wote watakaposikia au wanaposikia taarifa zozote kuhusu makongamano, basi wawe wanajitokeza kushiriki. Lakini pia leo hii ni siku ya kwanza ya kongamano, jana watu walifika, lakini mpaka leo mambo yote yalikuwa mazuri. Nipende kuwashukuru kabisa viongozi wa jimbo na wote walioshiriki katika maandalizi ya kongamano hili.
Kwa majina naitwa Joanita Pastori, ni mratibu wa ofisi ya TYCS Taifa, nimetokea Dar es Salaam. Nimekuja kwenye kongamano la vijana la Jimbo Katoliki la Shinyanga. Kikweli nina furaha sana kuwa pamoja na VIWAWA kwenye jimbo hili la Shinyanga, na ni mara ya kwanza kushiriki kongamano lao kwa jimbo hili la Shinyanga. Nimejifunza vitu vingi na jinsi ambavyo viongozi wamefanya kitu kikubwa, maana sio majimbo yote ambayo yanaweza kuwakusanya vijana pamoja, lakini kwa jimbo la Shinyanga wameweza kufanikiwa hilo. Naona ni kitu kikubwa na wanazidi kuimarika. Kwa ushauri kwa vijana wenzangu ambao tunazidi kukua, sisi ni heji ambayo ni hatari zaidi. Kwa hiyo tukikaa mbali na Mungu, mambo mengi yanaweza yasiendelee. Kwa hiyo katika makongamano haya yanatuunganisha pamoja, kutukusanya, kuimarisha imani yetu, lakini sana sana kutujenga. Hiki ni kitu ambacho natamani vijana wengi waweze kukitambua. Nashukuru sana na nafuraha. Naamini kama wewe ambaye unasikiliza au hujaweza kufika, upo Shinyanga, haujaweza kushiriki kongamano hili, ni nafasi yako wakati mwingine kuweza kujitahidi kuweza kukusanyika na vijana wengine.
Msifu Yesu Kristo. Mapendo. Naitwa Leonard Mapolu, mwenyekiti wa VIWAWA jimbo la Shinyanga na taifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tangu jana tumewasili katika viunga hivi vya parokia ya Buhangija ambako leo tumeanza kongamano rasmi kwa misa takatifu, kongamano la nne la VIWAWA jimbo la Shinyanga, ambako sisi VIWAWA tumeanza tayari kunufaika na mada mbalimbali ambazo zinatolewa katika kongamano hili, ambapo kwa siku ya leo tumepata fursa ya semina ya liturujia ya kanisa na Baba Shemasi Maharagu, lakini vile vile tumepata fursa toka kwa mkurugenzi wa miito jimbo na paroko wa parokia Buhangija ambaye amezungumzia miito. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na sasa jioni hii tunaendelea na michezo mbalimbali ambako dekania ya Nindo wanachuana vikali na dekania ya Bariadi, japo sasa dekania ya Nindo tayari wameshashinda mchezo wa mpira wa pete na sasa wanaendelea mpira wa miguu, dekania ya Nindo wanaongoza. Kwa kweli kongamano ni zuri, na kesho tutaendelea na mada mbalimbali Moja wapo ni masuala ya urafiki, uchumba na ndoa, ambapo Padri Sostenes Ntemi, paroko msaidizi wa parokia Buhangija, atatoa semina hiyo kwa vijana. Lakini vile vile tutapata semina ya masuala ya uchumi na ujasiriamali kutoka kwa Mwalimu Sostenes kutoka dekania ya NASA ambaye pia ni mwanaviwawa mwenzetu. Lakini vile vile tutapata fursa ya waseminishaji wengi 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 akiwemo Shemas Jafet Nyarobi kutoka parokia Shinyanga mjini, naye atakuwa na mada yake na wengine wengi. Kwa kweli kongamano ni zuri na tuna furaha kweli kweli. Tunamshukuru sana Mwashamba Baskofu Liberatus Sangu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga kwa kuendelea kuruhusu utume wa vijana kutamaraki katika jimbo lake. Lakini vile vile tunawashukuru walezi wetu Padri Peter Mkunya Liuba pamoja na Sister Sofia kwa kuendelea kutulea vizuri na kutuongoza katika utume wetu ikiwemo makongamano haya. Sana wenyeji baba paroko wa parokia Buhangija, msaidizi wake na viongozi wa halmashauri ya walei parokia na halmashauri ya walei jimbo kwa ujumla na parokia mbalimbali ambazo zimeleta vijana kushiriki kongamano. Kongamano hili umuhimu wake unatokana na mada kuu au ama tunaweza kusema kauli mbiu ya kongamano ambayo inatoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari wa 67 hadi ule wa 68. Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Bwana, tuende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo kongamano hili linatukumbusha vijana kuendelea kumtumikia Kristo badala ya kumkimbia eti tu kwa sababu ya changamoto mbalimbali za maisha na mambo ambayo vijana yanatukumba. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tuendelee kumtumikia yeye, na sisi vijana tunamwahidi kwamba hatutamwacha kamwe, na ndio maana tunasema twende wapi Bwana, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya kongamano la nne la VIWAWA Jimbo Katoliki la Shinyanga. Na tumekuwa na bahati kila mwaka tunafanya sasa makongamano, huu ni mwaka wa nne, lakini wakati huo huo kila mwezi wa 11 tunasherehekea sikukuu ya vijana duniani katika ile sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Kwa hiyo mwezi wa 11 tunamaliza kongamano hili, tunaliamsha vijana, tunasema kwa ajili ya sikukuu ya vijana duniani, Yesu Kristo Mfalme, katika parokia ya Nindo. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa James Joseph, ni mwenyekiti wa vijana parokia Busanda, ni makamu mwenyekiti wa kongamano la nne jimbo la Shinyanga. Hivyo basi nawaomba tu vijana wenzangu tuliofika katika sehemu ya kongamano hili tufate kile ambacho kimetuleta. Kubwa zaidi tunakuja kuchukua chachu iliyostahiki ya kwenda kuambia vijana wenzetu kwamba sisi kumbe ndio vijana ambao wakulijenga taifa la kesho, na sisi vijana ndio wakulikuza kanisa la kesho. Hivyo basi niwaombe tu, niwashukuru sana kwa wale wote mliofika hapa, na sasa hivi tunaendelea na michezo mbalimbali. Sasa hivi inaendelea mchezo wa wanaume kati ya dekania ya Meatu na dekania ya Nindo. Mpaka sasa hivi inaongoza dekania ya Nindo kwa goli 1, na kwa upande wa dekania ya Meatu wapo kwa nyuma kwa goli 1-0. Hivyo basi nimpongeze tu paroko wangu Josephat John Maharu ambaye ni paroko wangu wa parokia Busanda. Nimshukuru sana, salamu zake zimfikie, nampenda sana na yuko pamoja na vijana. Mapendo sana, nawatakia siku njema.
Tumsifu Yesu Kristo. Na imani nyie ni wazima wa afya, nami pia ni mzima wa afya. Kama mnavyoona, kwanza kwa majina naitwa Alphonse Nicolaus, mwenyekiti wa dekania ya Buhangija na mwenyekiti pia wa kongamano la nne la jimbo la Shinyanga, ambalo kiukweli tumekuja na kauli mbiu, je, nanyi mwataka kuondoka? Yohana 6 mstari wa 67. Tunashukuru kwa uzima anaoendelea kutujalia Mwenyezi Mungu toka jana tulivyoanza kuwapokea wageni wetu kutoka parokia mbalimbali katika jimbo la Shinyanga. Toka jana tumewapokea wageni takribani 235. Mpaka asubuhi nimepata ripoti kutoka kwa viongozi wenzangu, wasaidizi wangu, tumepokea zaidi ya washiriki ambao ni VIWAWA ambao wanatengeneza jimbo la Shinyanga takribani watu 300. Wote ni wazima. Mpaka ripoti ya jioni hii unaona michezo inaendelea, wote ni wazima, tunamshukuru Mungu. Kwanza nichukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Kwa karama hii anayoendelea kutujalia. Kwanza, jana tumepokea wageni wote kwa ustandard mkubwa. Kongole kwa viongozi wote, kamati zote zilizopangwa na kwa viongozi wote tulioshirikiana madekania, wadekania wote. Tuko vizuri na tunaendelea vizuri. Kumekucha salama. Leo tarehe 13 ratiba nafikiri nitoe tu kiufupi sana ratiba ilivyo. Leo tarehe 13 tumeamka, tumeenda kusali misa asubuhi, tumemaliza. Baada ya kumaliza saa 2 kamili tukaingia kwenye semina, na semina iliongozwa na Pasco Mahalagu, shemas kabisa, bingwa kabisa. Mungu amjalie afya njema, ametupa somo zuri vijana. Semina ya pili ikafuatiwa na Father Paroko wa Buhangija ambaye naye ametupa semina nzuri sana. Tumejifunza kupitia yeye, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli baada ya semina tulipata burudani, tulipata chakula. Chakula ni ndo sehemu ya maisha. Ukizungumzia kongamano ni sehemu ya maisha chakula. Tunafurahi, vijana wanaenjoy kama unavyowaona, wanafurahia maisha. Tuko kwenye michezo. Baada ya burudani tumekuja kwenye michezo na mechi zinaendelea. Zinaendelea kadri mnavyoziona. Tuko vizuri, nami niwashukuru sana, niwashukuru sana na niwahakikishie dekania na parokia na jimbo zima, kongamano letu bado linafaana. Karibuni kwa wageni wote ambao mtaalikwa, nafikiri mlioalikwa wengi. Kilele chake ni tarehe, kongamano letu limeanza tarehe 12 ambako ilikuwa ni siku ya kuwapokea. Tarehe 17 ndo kilele cha kongamano letu. Kwa hiyo tuwakaribishe wale wote ambao wanawiwa kufika siku ya kilele ya kongamano letu, kwani tunahitaji sana mawazo yao, uwepo wao, kwani ile kongamano ni muhimu sana. Karibuni sana, niwatakie kila laheri katika kusherehekea kongamano letu la 4. Nafikiri itakuwa mfano katika makongamano yote yaliyopita. Niwashukuru sana, niwashukuru sana mapadri walio kutoka jimbo kuu la Shinyanga hili. Tunawashukuru sana, nimshukuru askofu. Askofu amekuwa ni nguzo kubwa sana katika vijana wa jimbo la Shinyanga. Kila tulipokuwa tukimhitaji anafika kwa wakati. Tumshukuru sana, tumshukuru wasaidizi wake wote. Misaada tuliyohitaji wametupatia, maradhi yako vizuri standard. Yako kwenye picha ningewapenda kuwaonesha, lakini niwashukuru sana, nawapenda sana. Lengo kubwa tujifunze, kwani mabadiliko ni makubwa. Tabia nchi imeharibika, vijana tumeharibika, tumekuwa hatuna nidhamu. Kama unavyoona, tumeona Katoliki ni kanisa kubwa, lina vijana wengi, lakini tunapozungumzia makongamano kama haya, mambo tunayojifunza kupitia kongamano ndio tunaenda kuwafundisha hata wale ambao hawakupata fursa ya kuungana nasi. Kwa hiyo haya huwa tunapata makubwa na tunakuwa tunajazwa Roho Mtakatifu, kwani tunakuwa na imani na kanisa na hofu ya Mungu pia. Fursa ni kujifunza mengi kuhusu mahusiano. Umeona dunia tunadidimia kama unavyoona, vijana wamekuwa waoga kuoa, wasichana nao wamekuwa waoga kuolewa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunahitaji kujifunza kuprove tupate mabadiliko makubwa, kwani tunakoelekea sio kuzuri sana, sio kuzuri sana, kwani umekuwa ukisikia tumekuwa tunapatwa na kashfa mbalimbali vijana, sio kitu kizuri katika vijana wa leo. Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi, tunajifunza fikra, tunajifunza ukarimu, hekima kwa Mwenyezi Mungu, kwa yule hata kwa binadamu mwenzako. Kwa hiyo ni hivyo, tunahitaji hekima, tunajifunza mambo mengi. Kesho tutakuwa na misa asubuhi kama ilivyo ratiba ya kawaida, misa asubuhi. Baada ya asubuhi misa saa 2 tunaingia kwenye kipindi cha semina. Tutaanza na Father Ntemi ambaye ni paroko msaidizi wa Buhangija. Nafikiri watafuata wengine watakaofuata. Kesho baada ya misa itafata dekania michezo kama kawaida, kuna chakula, burudani. Karibuni kwa wananchi walioko pembeni, karibuni mjionee, mjifunze mambo mengi, kwani kuna burudani nyingi, kuna wasanii, tuna mabinti wanaimba, tuna vipaji vingi. Linafanyikia dekania Buhangija, dekania Buhangija ambako ni parokia mwenyeji ambako ni Buhangija pale, parokia mama kabisa katika dekania, ndio linapofanyika katika sekondari, shule ya sekondari ya Buhangija.
Kwa majina naitwa Cecilia Robert, natoka dekania ya Nindo, parokia Salawi, kigango cha Mtakatifu Rose Gonzaga. Mimi ni mjumbe. Nimefika hapa kwenye hili kongamano tarehe 12. Kwanza kabisa napenda tumefika tukapokelewa vizuri, Tukala pazuri. Tumeamka tukasali misa asubuhi. Baada ya misa tukaingia kwenye semina. Semina ilikuwa inafundisha jinsi kuishi, kwa tunafundisha jinsi ya kuishi na wanaume. Semina hii kwa kweli imenivutia na nimeipenda pia, kwa sababu pindi nitakapoingia kwenye ndoa siwezi nikapata changamoto sana, kwa sababu ninapoingia kwenye semina kuna vitu vingi nafundishwa kukaa na mwanaume na mwenzangu. Basi katika yote vijana wenzangu nawahamasisha katika kongamano hili. Kama mnavyoona, sio lazima tutakuja kwenye kongamano, ni semina na michezo mbalimbali. Ningeomba ninyi vijana wenzangu, tafadhali chonde chonde, naombeni mjumuike nasi mjifunze vitu vingi kupitia haya tunaojifunza sisi, ili Mwenyezi Mungu tumpendeze. Tunawakaribisha sana vijana wenzangu. Karne ya sasa hivi tupo kwenye karne mbaya sana, ambayo inatakiwa tunyenyekee madhabahuni kwa Mungu, ambao tunatakiwa tukae kwa kumjua Kristo yuko wapi. Hatujui mbele kuna nini, hatujui kwa kwamba hatujui huko mbele kuna tatizo gani litakuja kutokea, lakini utakapokuwa mbele za Mwenyezi Mungu kuna vitu vingi vya kujifunza.
Mapendo. Naitwa Rebeka Makoe, ni mjumbe natokea dekania ya Bariadi. Kwa kweli nimefurahi kujumuika kwenye hili kongamano kwa sababu cha kwanza kabisa nimejifunza vitu vingi. Mfano kama kwa siku hii ya leo tarehe 13 nimeweza kujifunza semina. Hii semina ilikuwa inahusu wito. Moja kati ya vitu ambavyo tumevijifunza ni kuhusiana na wito wa ndoa. Kwenye ndoa tumejifunza vitu vingi sisi kama vijana, tumejifunza jinsi ya kuishi na wenza, jinsi ya kuwaheshimu. Kwa kweli inapendeza. Sisi kama vijana inatuandaa tunavyoingia kwenye ndoa, tuheshimu ndoa zetu, tuwaheshimu wenza, ili kusudi tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na tuweze kufikia ufalme wa mbingu. Kingine kabisa, kama unavyoona hivi michezo inaendelea. Michezo inatujenga vitu vingi sana sana kiafya. Kwa mfano, michezo inatuimarisha kwenye afya, inajenga afya zetu, inatupunguzia hata kuumwa ovyo ovyo magonjwa. Kwa kweli wewe kama kijana, nakuomba shiriki nasi, jumuika nasi, utajifunza vitu vingi.